Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametuma mteule wake huko nchini Israel kwa ajili ya kukutana na Netanyahu. Mjumbe huyo wa Trump amekutana na Netanyahu huku wanajeshi wa Israel wakiendeleza mauaji katika ukanda wa Gaza. Mjumbe wa rais mteule wa Marekani Donald Trump na wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff amekutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku ya Jumamosi, huku kukiwa na msukumo wa kutaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, ofisi ya Netanyahu ilisema. Baada ya mkutano huo, Netanyahu alituma ujumbe wa ngazi ya juu ambao ulijumuisha mkuu wa shirika la kijasusi la Israel Mossad kwenda Qatar ili kuendeleza mazungumzo ya kuwarudisha mateka waliokuwa wanashikiliwa na Hamas huko Gaza. Taarifa kutoka ofisi ya Netanyahu ilisema. Mapema siku ya Jumamosi, afisa wa Israel alisema baadhi ya mafanikio yamepatikana katika mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Israel na kundi la Palestina la Hamas linalopatanishwa na Misri, Qatar na Marekani ili kufikia makubaliano katika huko ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, jeshi la Israel limesema siku ya Jumamosi jioni kwamba wanajeshi wake wanne waliuawa katika ukanda wa Gaza na afisa mmoja ambaye pia ni mwanajeshi alijeruhiwa vibaya katika eneo hilo hilo. Gazeti la The Times of Israel limeripoti kuwa wanajeshi 6 wa Israel wamejeruhiwa huku uchunguzi wa awali wa jeshi ukionyesha kuwa wanajeshi hao walipigwa risasi na kujeruhiwa na vilipuzi katika mji wa Beit Hanun. Awali Wizara ya Afya ilisema Wapalestina 32 waliuawa na wengine 193 walijeruhiwa katika uvamizi wa Israel siku mbili zilizopita. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein.